Allah tabaraka wa taala anasema waman a'rada an dhikri, yeyote mwenye kupuuza maneno yangu mimi, fa inna lahu maishatan dhanka, hakika huyu atakuwa na maisha ya dhiki, atakuwa na maisha ya tabu. Maisha ya dhiki sio lazima labda ukose pesa, sio lazima labda ulale na njaa, lakini maisha ya dhiki maanake utakosa amani. Kila unalolipata we huridhiki. Kila hatua unayosema kwamba mimi nikifikia hatua fulani nitamshukuru Allah, ile hatua utafika na wala hautomshukuru Allah. Kila siku itakuwa afadhali ya jana, kila siku itakuwa afadhali ya jana. Hofu itatanda, maradhi yasiyojulikana yametoka wapi, maradhi ambayo yatakayokuja kutunyima raha kama jinsi tulivyo leo. Maradhi yamekuwa ni mengi, mitihani imekuwa mingi, balaa zimekuwa nyingi. Lakini vile mtu unaweza ukapata chakula, mtu unaweza ukapata kinywaji, unaweza ukala, lakini amani ya moyo ukakosa. Tazama leo vifo vilivyokuwa vya ghafla, sekunde 2 dakika 3 nasikia huyu mtu hayupo. Maradhi yamekuwa mengi na vifo vimekuwa vya ghafla kutokana na mili yenyewe tulionayo. Lakini haya sio maisha ambayo Allah tabaraka wa taala anayoyataka kwetu. Tumepata maisha haya ni pale tulipodharau dini ya Allah tabaraka wa taala, kiasi ambacho leo mtu anaona kuliko kuingia kwenye ibada ya kuswali afadhali aende akaangalie mpira. Leo mtu yuko tayari akae na simu anachati message 200 300 zote zinaisha na hajamtaja Allah tabaraka wa taala hata kidogo. Yuko tayari mtu amekaa anachezea simu, anachezea gemu, lakini ndani ya lisaa zima au masaa 2 masaa 3, lakini bado hajamtaja Allah tabaraka wa taala, na kati Allah hajamuumba kwa hilo. Allah tabaraka wa taala anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba ili waniabudu. Leo watu wamepotezea ile ibada ya Allah, hawanayo tena, bali wao wamejawa na starehe. Utawakuta wamejaa kwenye maeneo ya starehe, wamejaa kwenye kumbi za starehe, wamejaa kwenye kumbi za mpira, wamejaa kwenye vijio vya kuongea porojo. Allah hawana mpango naye tena, kiasi ambacho hata mashekh wanaofungua madarasa msikitini ya watu wazima ili kuwafundisha dini zao, watu hawapo, wamekwenda kushughulika na dunia yao. Hatusemi kwamba watu wasifanye biashara, hatusemi kwamba watu wasitafute, lakini hata ile mtu baada ya kuwa amemaliza kuswali, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, hana muda wa kufanya adhkari, hana muda wa kumtaja Allah tabaraka wa taala, hana muda hata kidogo wa kusema ile subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, huo muda hana. Akimaliza yeye na simu na yeye anapiga message, baada ya hapo anaendelea na shughuli zake. Haya maisha ndiyo yanayotupelekea hali ngumu tulionayo leo. Na endapo kuwa hatutarudi, Allah tabaraka taala ameshasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadili yaliyo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadili yaliyo katika nafsi zao. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah, turudi kwa Allah, ndiyo mwarobaini wa kutibu hali ngumu tulionayo. Hali ngumu tulionayo inasababishwa ni sisi wenyewe.